Kilichokuwa kinasubiriwa kwa muda mrefu zaidi kutoka mafansi wa Simba Sports Club, wekundu wa Msimbazi mnyama, ni uzinduzi wa jezi mpya. Sasa tayari ilipotimia saa 5 kamili ya tarehe 7 ya mwezi wa 8 mwaka 2022, Simba kupitia kampuni ya Vunja Bei ambao ndio watengenezaji, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vinavyohusiana na michezo ikiwemo jezi zenye nembo na chapa ya Simba, basi wakaweza kutangaza rasmi uzi mpya, na uzi mwekundu ndio uzi tunafahamu ni nyekundu na nyeupe ndio jezi ya nyumbani na ugenini, lakini third kits tunafahamu huwa ina rangi ya blue na mix ya rangi nyekundu either na nyeupe jinsi watakavyohitaji. Na kikubwa zaidi kwenye designing ya jezi hii ni kwamba ni tofauti na muonekano na jezi ya msimu uliotamatika 2022 21 22, na kubwa zaidi ni kwamba Vunja Bei ameweza kuupdate ile logo yake ambayo alikuwa anaitumia last season, sasa hivi amebadilisha na tunaona ile More Sports imeweza kutoka na vitu vingine, kwa hiyo vimejaribu kupungua, huku mdhamini mkuu akibakia ni Mbet ambao moja kati ya kampuni imewekeza kiasi kirefu sana cha pesa, lakini pia tunafahamu kwamba Mo Extra pamoja na naye ni mdhamini na Mo Foundations ambao wamehusika pia katika namna moja ama nyingine kuendelea kudhamini na kuweka kiasi chao cha fedha kwa ajili ya matangazo ya biashara zao na kazi zao mbalimbali. Kwa hiyo kubwa zaidi lililokuwa linasubiriwa kwa hamu limeshatimia, na duka ni moja tu ambalo limetangazwa rasmi kwa ajili ya kuuza jezi hizo za awamu ya kwanza zilizokuja kukata kiu ya kuwaonesha mashabiki ni jezi ama ni uzi wa aina gani ambao unakuwa unauzwa na Fred Vunja Bei. Sinza madukani ndiko sehemu ambako zinapatikana jezi hizo, ambao kuna moja kati ya duka na ofisi za Fred Vunja Bei, huku akiendelea kutumika models kama Kalisa pamoja na mtoto wa P-Funk Majani, Paula Kajala kwa ajili ya kufanya matangazo ya jezi hizo. Kwa hiyo kwa wanawake pia kuna designing ya jezi za wanawake zile top up. Kwa hiyo wao wataendelea kuona na kutumia jezi kama zile za msimu uliopita, style yake ni zile za wanawake tofauti na wanaume. Though timu ya wanaume na wanawake bila shaka watatumia jezi design ya aina moja, lakini tunafahamu mdhamini mkuu wa jezi hizi ni Mbet, na kwa ajili ya senior team pekee ambayo iko chini ya Simba nayo ni Simba Sports Club. Endelea kufurahia na kujipatia uzi mpya wa jezi kwa wale waliopo Dar es Salaam, lakini pia kesho ndiyo kilele cha siku ya Simba Day.